Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa upande wa Zanzibar wamekutana na wateja wao wote wenye leseni za TCRA kwa lengo la kuwapa elimu zaidi juu ya ujazaji wa leseni zao, ikizingatiwa pia mfumo wao umebadilika. Akizungumza baada ya mkutano huo, meneja wa ofisi ya TCRA Zanzibar Esuvat Masinga amesema wameona ipo changamoto kwa wateja wao namna ya kujaza leseni, lakini pia kujua masharti ya leseni, jambo ambalo limekuwa likijitokeza mtu kufanya makosa bila kujua, pamoja na kupokea maoni kutoka kwa wateja wao.
Leo tumekutana hapa katika ukumbi wa ZSSF kwa sababu moja kubwa. Kwanza tumetaka tukutane na wale licensee wetu, wale wote wenye leseni za TCRA hapa Zanzibar. Na tumekutana nao kwa madhumuni makuu matatu. La kwanza ni kwamba mfumo umebadilika sasa katika kuomba leseni. Mamlaka ya Mawasiliano tumeamua sasa kwenda zaidi katika tume automate nani zetu zote, system zetu za kuomba leseni. Kwa hiyo tuna mfumo ambao unaitwa CLAMS. Na huo mfumo sasa unahitaji mtu anapoomba leseni ajaze, na hata anapotaka kufanya kurenew ajaze kwenye hiyo system. Na tulichogundua ni kwamba wenye leseni zetu, yaani watu wenye leseni za kwetu wanapata shida katika kujaza ile. Kwa hiyo tulitaka tukae nao pamoja tuwaelekeze kwamba jinsi gani ya kujaza ile. Lakini lingine tulitaka wajue tu masharti yaliyopo katika leseni zao. Wakati tunawapa hizi leseni, kule nyuma ya ile leseni kuna masharti, lakini unakuta saa nyingine kutokana na ubize mtu asome yale masharti. Kwa sisi baadaye tunapokuja kuangalia kumwambia kwamba mbona hujafanya 1 2 3, anakuambia mimi sijajua, lakini ni kwamba masharti yapo. Kwa hiyo tumetaka pia kuwakumbusha masharti ya leseni zao. Walikuwepo watu ambao wa leseni tofauti tofauti. Lakini cha tatu pia wao ni ndio wanatufanya sisi tupo. Kwa hiyo tulitaka tujue changamoto wanazokutana nazo. Tulitaka watupe na maoni kama ambavyo umesikia wametupa maoni mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaenda kufanyia kazi ili tuweze kuboresha na tuweze kutoa huduma ambayo ni bora zaidi.
Aidha, amewataka wale wote ambao hawajajiandikisha wafanye hivyo, pamoja na kuwataka wale wote wanaotumia radio call hususan wale wenye kampuni za ulinzi kujisajili, kwani ni kosa kutumia bila kuwa na leseni au kujisajili.
Wito wangu ni kwamba kwa wale wote, maana tumebakiza kama watu watatu ambao hawajaingia katika huo mfumo, hawajajaza fomu kujiingiza katika huo mfumo, niwaambie tu kwamba wale ambao hawajaingia katika mfumo wa CLAMS, hawajajiandikisha, basi niwaombe wafanye hivyo. Na hata na wale wengine ambao wanataka kuomba leseni kwa mamlaka ya mawasiliano pia kwamba wajue sasa tuna mfumo huo wa kuomba leseni wa CLAMS, wanaingia tu kwenye tovuti ya TCRA, wanaiona hiyo CLAMS, wanaweza kuomba. Lakini pia kuna wale ambao wana kampuni za ulinzi wanatumia hizo radio calls. Ni wasii sana kwamba mamlaka ya mawasiliano ofisi ya Zanzibar tutaingia, tulipokuwa tukiwatafuta sasa tutawatafuta ili na wao waje wajiandikishe, wasitumie zile radio calls bila kusajiliwa au bila kuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano.
Naye injinia wa TCRA ofisi ya Zanzibar Mohamed Boko, ambaye ndiye aliyetoa elimu kwa wateja wao, ambapo amesema kuwa changamoto nyingi zimekuwa zinajitokeza kwa kufanywa na wateja wao bila kujua, hivyo kutokana na hilo wameona ipo haja ya kuwahimiza kupitia leseni zao ili kuepuka makosa wanayokuwa wanayafanya, kama hapa anavyofafanua.
Leo ujio wetu hapa ilikuwa ni kujaribu kuwafahamisha wateja wetu licensees kwamba tulikuwa tunajaribu kuwaambia aina za leseni ambazo tunazi offer, na vile vile kwa sababu wao ni licensees wetu, tulikuwa tunajaribu kuwahimiza kwamba wajaribu kupitia license conditions, kwa sababu kila leseni ina license conditions zake. Kama tulivyoona pale kuna mambo ya kuepuka interference, kulipa regulatory fees, vile vile mambo ya training kwa staffs, issues za confidentiality. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaambia, kuwahimiza kwamba wajaribu kupitia, kwa sababu unajua hawa wanapata leseni, mtu anaweza akapata leseni anaichukua anaibandika kwenye nini. Wito wangu kwa wateja wetu na watu wengine ambao wanataka kutumia huduma za mawasiliano ni kufuata sheria na taratibu ambazo zipo.
Baada Ya mafunzo, wateja hao wamesema kuwa wamefarijika sana kupatiwa elimu hiyo, lakini pia kupata nafasi ya kutoa maoni yao kwa TCRA na kusema mategemeo yao ni kuona maoni walioyatoa yanafanyiwa kazi na wao kuahidi kutekeleza yale yote walioelekezwa. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.